Wamejitokeza kuja kutushangilia, wamehamasika na washukuru sana. Mungu ametujalia, ametutangulia mpaka hapa tumefika na tumepata ubingwa. Kwa hiyo nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli ligi ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kulikuwa na muda wapi wenzetu Yanga walikuwa wanaongoza ligi kwa nafikiria alama 21. Kwa tunasema viporo, lakini viporo kwa kuwa ndugu zetu walikuwa wameshaanza kushinda ilikuwa ngumu sana, na huku nyuma kwenye hizi siku 20 tumecheza takriban mechi 9. Kwa hivyo nimpongeze kocha pia kufanya kazi kubwa, na nirudie kuwapongeza wachezaji wa Simba Sports Club kujitolea kwa hali na mali, kujituma mpaka hapo tumepofika. Lakini pia nipongeze Yanga kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi hii. Naomba nichukue muda huu kuwapongeza viongozi wapya wote, yani mwenyekiti, makamu, kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club, na imani kubwa kwamba wamepata viongozi wapya watajipanga. Kwa nini huwa napenda kusema kwamba tunahitaji Yanga imara ili Simba iwe imara zaidi. Kwa hiyo tunawaombea Yanga wajipange ili mwaka ujao tuweze kushindana. Kwa nini mpira sio uadui, ni tunataniana sawa, lakini mwisho wa yote tunataka Yanga pia wafanyikiwe ili walete ushindani mkubwa ndani ya ligi yetu, kwa yule championi ambaye akitoka hapa kwa nafasi mwaka ujao kwa nafasi ya kwanza na ya pili, basi tutaingia kwenye Champions League, klabu bingwa ya Afrika, na tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga na nawaombea kwamba kwa kuwa sasa hivi wamepata viongozi wapya, basi wajipange na waweze kufanyikiwa. Na mimi mwaka ujao najua ligi itakuwa ngumu, kutakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hivyo ndio mpira, ndio mpira.